Katika mshike mshike viwanjani usiku huu, draw ya raundi ya 4 ya Azam Sports Federation Cup imefanyika leo, Yanga ikipangwa na Biashara United huku Mtibwa Sugar wakipewa Majimaji, wakati Azam FC wakiangukia kwa Pamba.
Timu 32 inakwenda kucheza katika raundi hii. Michezo yake itachezwa Januari 25 mpaka 28.
Simba na Azam FC zapania kufanya kweli kwenye nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi.
Lakini naridhishwa na timu yangu.
Again, but I'm very happy with my team.
Nachoweza kusema tu mashindano mwaka huu yalikuwa mazuri. Timu nazipongeza timu za Zanzibar zimeonyesha ushindani wa hali ya juu.
Waweze kuja kwa wingi ili tuweze kupata ile fanikio ambayo tunalihitaji katika mashindano ya Mapinduzi.
Na mashabiki wa Simba Sports Club watamba kufurika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuishangilia timu yao kwa nguvu mbele ya JS Saoura ya Algeria kwenye mechi ya makundi CAF.
Sisi kama Simba Sport, shaka la kujaza uwanja ni kanuni.
Naam, tumaini langu mzima buheri wa afya. Ni chukue wasaa huu sasa kukaribisha moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa dakika 30 tufahamu kipi ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania, na utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati. Moja kwa moja tuanze na draw ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo imefanyika hii leo. Timu 32 zimepangiwa mechi 16 za kucheza katika hatua ya 4, ambapo Yanga imepangwa kucheza dhidi ya Biashara United, huku mabingwa watetezi Mtibwa Sugar wakipangiwa Majimaji FC, kama ambavyo anatuarifu zaidi Ahmed Ali.
Draw hiyo imefanyika Alhamisi hii katika studio za Azam TV zilizopo Tabata jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na baadhi ya wawakilishi wa timu husika. Katika draw hiyo ambayo wachezeshaji walikuwa ni Saidi George ambaye ni mchezaji wa zamani wa Coastal Union, Abdurrahman Kipenga mchezaji wa zamani wa Prisoner na Athumani Tipo aliwahi kuichezea Coastal Union na Mirambo ya Tabora. Draw hiyo imeshuhudia Yanga ikipangwa kucheza nyumbani hatua 4 ya michuano hiyo dhidi ya Biashara ya Mara.
Yanga dhidi ya Biashara FC, ligi kuu kwa ligi kuu zinakwenda kukutana.
Mabingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup Mtibwa Sugar wenyewe wamepangwa kucheza dhidi ya Majimaji FC ya Songea nyumbani kwao kwenye uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Azam FC wenyewe wamepangiwa kucheza dhidi ya Pamba Sports ya Mwanza, lakini kama ilivyo kwa Yanga na Mtibwa Sugar, nao watacheza nyumbani kwenye uwanja Azam Complex uliopo Chamazi Mbagala jijini Dar es Salaam.
Timu 32 inakwenda kucheza katika raundi hii. Michezo yake itachezwa Januari 25 mpaka 28. Kwa baada ya tarehe hizi tunategemea tutapata timu 16 ambazo zitaingia katika raundi ya tano, na raundi ya tano itachezwa Februari 22 mpaka 25.
Mara baada ya draw hiyo, timu zilizopangwa hatua hiyo zimetamba kufanya vizuri dhidi ya wapinzani wao pindi watapokutana.
Biashara ya Mara au Biashara ya Musoma kama ambavyo imezoeleka. Ni timu nzuri, lakini mara hii inakuja tofauti kidogo kwa sababu wakati tunacheza nayo mchezo wa ligi, Biashara ilikuwa chini ya mwalimu mwingine na sasa iko chini ya mwalimu Amri Saidi. Amri Saidi ni mwalimu mzuri ambaye anafahamu football ya Tanzania.
Haitakuwa mechi rahisi. Watu wanaweza wakachukulia madaraja ambayo tuko wakaona ni mechi fulani ambayo tayari KMC amesha pata nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini sivyo, kwa sababu Pan Africa tunawaheshimu, tumewaona jinsi ambavyo wamekuwa katika hali ya ushindani kwa kiasi kikubwa.
Tutafanya vizuri kama tulivyofanya mechi na Mwadui. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa KMC wajipange vizuri, sio kwa sababu wao wako Premier basi wakachukulia kwamba wanacheza na timu underdog, sio underdog.
Sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kupambania hiyo nafasi kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Imepita muda hatukuweza kupata nafasi hiyo, kwa hiyo timu inajiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupata nafasi hiyo kwenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Bingwa wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup ataiwakilisha Tanzania bara katika msimu ujao wa kombe la shirikisho la Afrika CAF.
Naam, wakati hayo yakijiri, shirikisho la soka Tanzania TFF limeutangaza mkoa wa Lindi kuwa mwenyeji wa fainali ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu, na hiyo ni baada ya Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Arusha msimu uliopita.
Fainali za msimu huu zitakwenda uwanja wa Ilulu, Lindi mjini.
Kwa maana Lindi mjini pale.
Lindi mjini.
Aha, ulivyosema na Mungu nikajua Kassim Majaliwa kule.
Lindi mjini. Katika hili tunaomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa.
Yep.
Amekuwa akilifuatilia hili muda mrefu na sasa yuko tayari kuhosti fainali hizi. Mheshimiwa Zambi tuko naye pamoja kwenye fainali za FA za msimu huu. Na nilijenga hofu kubwa sana, itakuwaje ikitokezea Namungo ameingia fainali na Bandari Mtwara, patakalika pale.
Lo.
Lakini pia tukajiuliza hapo mwanzo kabisa,
Kariakoo.
ikitokezea labda fainali hizi tumepeleka nje ya Dar es Salaam mbali huko, wakaingia Yanga na Simba, tumepata jibu Simba hayupo tena.
Yeah. Hayupo.
Kwa hiyo shughuli itakuwa kwa atakayekuwa tayari kwenye fainali uwanja wa Ilulu Lindi, na utakuwa tayari kufikia mwezi wa 4 mwishoni.
Msikia vizuri Salum Madadi hapo. Mashabiki wa Yanga wao wametamba kuisambaratisha Biashara United ya Mara wanaotarajia kukutana nao katika hatua ya 32 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Mashabiki hao wametamba kuwa kutokana na ubora wa timu yao kwa sasa wakiwa wanaongoza ligi kuu bila kupoteza mchezo, hapana shaka Biashara watapoteza mechi jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli draw imefanyika na sisi kama Yanga Afrika tumepangwa na Biashara kutoka Mara. Kwa kweli fursa naiona kwamba Yanga wanaweza wakapenya hiyo nafasi kwenda kushiriki kwenye hatua inayofuata. Japokuwa michuano ni mtoano, lakini sisi kama Yanga tumejipanga yani kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo game na tunasogea hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunaingia na miguu yote, tunaingia full mkoko. Kocha wetu Mwinyi Zahera yani hana masala na hiyo game. Tunaweka full mkoko na tunaingia moja kwa moja kushinda hiyo game Yanga dhidi ya Biashara United.
Navyoitazama Yanga kama kawaida yake, Yanga hapotezi. Yaani hawa jamaa wanakuja wanapigwa afu wanaondoka. Yaani Yanga hana cha kupoteza. Mwenyewe unaona au uone? So unaona? Kwa hiyo hamna jibu lingine. Shughuli unaiona kwa sababu ukimtazama pale TL Makambo, unamtazama mzee wa assist Ajibu. Halafu tumemuongeza mtu mwingine yule nani jina utanisaidia wewe.
Yaani kwa Yanga tulionayo hii saizi yani. Yaani ndio pilau limeiva ndani ya Jangwani. Yaani sisi hatuna mpinzani Tanzania hii. Yaani hilo sio la kuuliza. Tuna mtoto anaitwa nani pale? Feitoto. Tuna staili yetu mpya ya kushangilia. Tunafanya hivi, tunauliza ngapi? Tunamkuta naye, tunamkuta Ajibu. Ajibu yule sio kuuliza. Hata Simba wenyewe wanamjua. Inawauma, wanatamani hata kabla bingwa akawasaidia. Unamsahau nani Mkongo? Eliot Makambo. Aulizi. Anakandamiza tu na akaribisha huyo biashara akafanya biashara Msoma bwana. Da hapa wezi.
Lakini wadau wa timu ya Biashara United Mara wao wamesema mchezo dhidi ya timu ya Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni wa kulipa kisasi baada ya timu hiyo kufungwa bao 2-1 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Augustine Mgendi alizungumza na mashabiki hao.
Wakiongea muda mfupi baada ya kupangwa kwa draw ya kombe hilo, mashabiki hao wamesema kwa sasa wana imani kubwa ya timu hiyo kufanya vizuri, hasa baada ya kufanywa kwa marekebisho katika benchi la ufundi.
Uwezo na mechi hiyo itakuwa sio ya kwanza kwa Biashara. Tulishacheza na Yanga na mechi ile ilikuwa ngumu, ilitokea tu makosa madogo madogo tu ya kiufundi, hasa nafikiri baada ya kufanya sabu zile.
Kwa sababu tunaamini ile mechi tulifungwa kwa bahati mbaya, lakini hapa wajue sasa hivi na vijana walivyo na morali na timu ipo vizuri, tuna uhakika sasa hivi Yanga anatoka.
Tulifungwa kimchezo na tulikuwa tunahitaji muda wa kulipa kisasi. Tunawashukuru watu wa FA kutupanga na Yanga, itakuwa ni vizuri kwa sababu tutaenda kulipa kisasi.
Tunaamini Yanga ni timu kubwa ukilinganisha na Biashara United, lakini Biashara United tumejipanga vilivyo kuhakikisha tunashinda kwenye hiyo mechi.
Kwa sababu Yanga tumeshacheza nao mchezo, tumeshawaona, tumeshawasoma jinsi wanavyocheza na tulionyesha uwezo mkubwa sana.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi Japstam Amesema mashindano hayo yatasaidia wachezaji wake kujiamini zaidi, huku yeye akitaka kuweka rekodi kuitoa Yanga katika mashindano hayo ya Azam Sports Federation.
Wamecheza mara ya kwanza kwenye ligi na tunakutana nao tena kwenye kombe la FA. Mimi nasema kwa wachezaji wangu ni kitu muhimu. Kwangu mimi kushinda ni rekodi kubwa na kuhakikisha kwamba klabu ya Biashara inasonga mbele kwenye mashindano hayo. Mbali ya kwamba kuna vitu viwili, kwa sababu kitu kikubwa zaidi ni kwenye ligi kwa sasa hivi, kwa sababu wale klabu haiko kwenye nafasi nzuri.
Dakika 90 ndizo zitaongea kati ya timu ya Yanga African ya jijini Dar es Salaam na timu ya Biashara United kutoka hapa mkoani Mara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Naam, na huko mkoani Njombe, wadau na mashabiki wa soka waliofuatilia draw ya kombe la shirikisho la Azam Sports nao wakatoa maoni yao, na haya ndio ambayo wamesema.
Ukiangalia klabu ya Yanga imepangwa itacheza pamoja na Biashara United. Hakuna ambaye hakuona katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ugumu ambao alipata klabu ya Yanga. Imezoeleka timu kubwa inapokuwa imepangwa na timu ndogo, watu hupenda kutabiri matokeo kwamba timu ndogo inaenda kupata matokeo kiurahisi. Kwa hiyo kulingana na draw ambavyo imechezeshwa, naweza nikasema timu kubwa zisibweteke.
Lakini katika hatua hii ya 32 bora tunashuhudia timu hizi mbili ambazo zilicheza hatua ya nusu fainali zinakutana tena. Kwa hiyo utaona namna gani upinzani sasa, ladha ile ya nusu fainali msimu uliopita tutakuja kuiona katika hatua hii ya mapema zaidi.
Nusu fainali ya msimu uliopita ya kombe la shirikisho la Azam Sports imejirudia tena katika raundi hii ya nne, ikiwa ni 32 bora ya kombe la shirikisho msimu huu baada ya Singida United kuangukia kwenye pua ya JKT Tanzania.
JKT Tanzania tuna uwezo wa kuwafunga kwa 100% kwa sababu tulishawahi kucheza nao hapa kwenye kombe hili hili nusu fainali, robo fainali tukawatoa. Singida United inaendelea, ina mechi zake kanda ya Ziwa kwa sasa, kaona kwamba inaendelea kujipanga.
JKT Tanzania ni timu nzuri, ina mwalimu mzuri, Mwalimu Shime, na imeonyesha uwezo hata kwenye Premier League iko kwenye nafasi nzuri na timu yetu iko vizuri. Mwaka jana tulicheza nao kwenye nusu fainali ya kombe hili la FA na tuliwatoa.
Nafikiri timu yetu iko vizuri na kwa maana ya maandalizi tunaamini kwamba siku hiyo tutapata ushindi wa kutosha. Hilo halina mjadala kwa sababu kwanza tunacheza nyumbani.
Sisi Wanyaturu tunasema ehonda, yaani wale ni kama ugali na mlenda kwetu sisi, chakula chetu safi kabisa. Wenyewe wakija watomboa wanatuachia tu sisi pointi 3, goli zao 2, wakapumzike. Sisi hatuna wasiwasi na wale JKT.
Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara Amri Said, ambaye amewahi kuichezea klabu ya Simba ya jijini Dar es Salaam, amesema timu ya Simba ina nafasi kubwa katika mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya JS Saoura hapo siku ya Jumamosi kutokana na kukamilika kwa timu hiyo katika kila idara.
Simba ni timu nzuri, nafikiri imesajili vizuri na imejipanga vizuri na inaonekana ina nguvu kubwa kimikakati, lakini pia kikosi chake kiko vizuri, benchi lake la ufundi limesimama vizuri. Naamini kabisa katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika, klabu ya Simba inaweza ikafika mbali. Kitu kikubwa kwanza ni kupeana hamasa na kushikamana kwa kitu kimoja, wachezaji wote kwa pamoja, mwalimu pia kuhakikisha kwamba anatengeneza wachezaji kwa ajili ya mashindano hayo, wachezaji ambao wanaamini kabisa kwamba hao watakuwa wako vizuri. Nasema wachezaji kwa Simba wakishikamana kwa pamoja na wakiwa na mapenzi ya kupendana, kwa sababu watengeneze nafasi kwa ajili ya kupeana na wacheze kwa ajili ya Simba, sio mtu kujichezea binafsi, kwa sababu magoli ni kitu muhimu kwenye hii ligi ambayo ndio anaweza akatuvusha kutupeleka mbele. Kwa hiyo wachezaji wawe na upendo wa pamoja, wawe na hamasa kali zaidi. Mimi naamini kabisa wanaweza, kwa sababu tumewaona wako kwenye timu ya Simba, na kama sisi tunakubali kwamba wanaweza, wajiamini kwamba kweli wanaweza kufanya maajabu.
Na mashabiki wa Simba SC wametamba kufurika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa kushangilia kwa nguvu zote kwa staili mpya iliyotangazwa hivi karibuni na afisa habari wa timu hiyo Haji Manara wakati wa mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya JS Saoura ya Algeria. Mashabiki hao wamezitoa tambo hizo hii leo ikiwa ni siku mbili zimepita tangu uongozi wao kuwataka mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kuujaza uwanja wa Taifa Jumamosi.
Sisi kama Simba Sport, shaka la kujaza uwanja ni kanuni. Hakuna timu inajaza uwanja Tanzania kama Simba Sport. Kwa ambao watakuwa wamesahau nitawakumbusha, Simba Day zimekuja zaidi ya 3, tunafunika wenyewe, nyekundu tupu. Sawa? Wamekuja mkana hapa, kuna watu walinyosha vidole. Hey, tunawasubiri, tutaona. Mwisho wa siku walipitia milango ya nyuma.
Algeria sisi tumejipanga vizuri kutokana na jinsi tuko nyumbani, Na tushahamasisha wachezaji wetu tusiangalie kwamba kuna pengo, wachezaji wakaze, pointi za nyumbani muhimu, tusiangalie kwamba kuna pengo la mchezaji kaumia au kufanyaje. This is Simba.
National Ground Taifa hapo, wana Simba sio mara ya kwanza, ni kama vile rewind, kwa sababu Simba siku zote ndio baba wa mpira Tanzania, ndio mwenye rekodi peke yake Tanzania. Kwa hiyo sina mashaka na idara ya klabu ya Simba ya habari Haji Manara, lazima tumuunge mkono kwa 200%. Kwa sababu gani? Simba ndio timu iliyobakia Tanzania, Afrika Mashariki.
Kwa hilo tukubaliane kwamba sisi washabiki wa Simba kazi zetu ni mbili tu, kuvaa jezi ya Simba mpya ambayo imetoka sasa hivi na kuweza kujaza uwanja kushangilia. Kama kuna mamluki kuna nani, si hatuogopi. Sisi tunachoangalia ni kujaza uwanja kuweza kushangilia timu yetu ipate ushindi. Yes, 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 weekend.
Naam, mimi ni Hashim Ibwe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Naam, tumerejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa moja kwa moja tuelekee Jangwani ambako kikosi cha Yanga kimerejea jijini Dar es Salaam Alhamisi hii kutoka visiwani Zanzibar ambako kilikuwa kikishiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Yanga imeambulia alama 6 tu katika kundi B baada ya kucheza mechi 4 na kushinda mechi 2 huku akipoteza michezo miwili.
Baada ya kutokufanya vizuri kwenye Kombe la Mapinduzi, kikosi chetu kimerejea tayari kwa matayarisho ya ligi. Timu ambayo ilikuwa imebakia Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao walikuwa wamebakia Dar es Salaam walikuwa wanaendelea na programu ya mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo wale ambao wamerejea sasa kutoka Zanzibar moja kwa moja wanakwenda kuungana na wachezaji wengine ili kuongeza nguvu kwa matayarisho ya mchezo wa ligi tarehe 16. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba timu yetu inaendelea na program ili iweze kuendeleza ule mwendelezo mzuri wa matokeo, kwa maana ya kwamba tumejipanga na dhamira yetu ni kuona tunarejesha taji letu ambalo tumeliazimisha msimu uliopita. Tuliazimisha taji kwa watu ambao walikuwa wamelikosa takribani kwa miaka mingi. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wao na wao kuweza angalau kupiga picha na kuongeza kufutafuta vumbi kwenye kabati. Kwa hiyo mara hii tumejipanga kuhakikisha kwamba tunarejesha taji letu na kutengeneza historia nyingine ya kutoa taji kwa mara ya 28. Kwa hiyo wachezaji watakwenda moja kwa moja kuungana na wale ambao walikuwa wamesalia Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha timu inakuwa na umoja mzuri na nguvu nzuri ili tuweze kupata matokeo kwenye mchezo ambao utafuata.
Huo huo, afisa habari wa Yanga Dismas Ten amesema kuelekea mchezo wa watani wa jadi Yanga Princess na Simba Queens ambao ni washiriki wa ligi kuu ya wanawake utakaopigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, kikosi chao kinajiandaa vyema kupata ushindi.
Yanga Princess ni timu yetu ya wanawake. Jumapili itakuwa na mchezo kwenye uwanja wa Karume saa 10 jioni, tutacheza na Simba Queens. Unajua siku zote mimi watu wanawaambia kwamba mpira wa Tanzania umetawaliwa na Young Africans. Kwa hiyo inapocheza Yanga ujue inacheza nchi, kwa sababu Young Africans ni timu ya wananchi. Kwa hiyo Yanga Princess itakuwa uwanjani Jumapili kucheza na Simba Queens. Ni wahamiaji hawa kwa sababu watu wote wanafahamu historia yao. Kwa hiyo kitu kizuri ni watu kwenda uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu. Mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Karume saa 10 jioni. Yanga Princess imeshinda kombe la ubingwa wa ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo imekuja kwenye familia au iko kwenye familia ya klabu ambayo imezaliwa kwa ajili ya kushinda mataji. Kwa hiyo ni vyema basi tukaenda uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu iweze kupata matokeo na kusonga kwenye hatua nyingine.
Dismas Ten pia amefafanua kuwa kiungo wa Yanga Thabani Skala Kamusoko bado ni mchezaji wao na andiko lake katika mtandao wa kijamii wa Instagram haumaanishi kuondoka kwake. Katika ukurasa huo, Kamusoko raia wa Zimbabwe ameandika akiwashukuru watu wa Yanga kwa kuishi nao vizuri kwa muda wote aliodumu klabuni hapo.
Ziko taarifa nyingi tofauti kuhusiana na mchezaji Thabani Kamusoko kuhusiana na kile ambacho alikiandika kwenye mtandao wa kijamii, lakini kiukweli Kamusoko ni binadamu, kwa hiyo anayo nafasi ya kutambua mchango wa watu ambao wamemzunguka. Tafsiri ya kile ambacho yeye alikiandika ni shukurani kwa wadau wa mpira, wapenzi wa Young Africans na watu wote ambao wamekuwa karibu naye katika kipindi chote ambacho yeye alianza maisha yake hapa Tanzania. Kwa hiyo haikuwa na tafsiri nyingine, lakini tofauti ni kwamba watu wengi wameelewa kama labda anaaga kwamba anaondoka Young Africans. Hapana. Kamusoko bado ni mchezaji wa Young Africans na alichokiandika kwenye mtandao wa kijamii ni kile tu ambacho kilikuwa kwenye moyo wake, kilicho ambacho kimezunguka kwa wapenzi wa mpira na wapenzi wa Young Africans kwa ujumla, kwa sababu ameishi Tanzania sasa kwa muda mrefu. Kwa hiyo aliona kwamba kuna haja ya yeye kuwashukuru wale ambao wamemzunguka na wanaendelea kumpa support katika kazi yake ambayo anaifanya hapa nchini. Kwa hiyo niseme wazi kwamba Kamusoko bado ni mchezaji wa Young Africans.
Kocha msaidizi wa klabu ya Simba aliyebaki na kikosi kitakachocheza mchezo wa nusu fainali ya Mapinduzi Zanzibar, Musa Hassan Mgosi amesema wamejipanga vizuri kuhakikisha wanaingia fainali ya michuano hiyo msimu huu. Mgosi amethibitisha kuwa timu hiyo iko katika hali nzuri kuelekea mchezo wa nusu fainali utakaopigwa dhidi ya Malindi, huku akiomba mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kuja kuwaunga mkono kwenye mchezo huo muhimu kwao kwa michuano hiyo.
Kikubwa ni umoja na ushirikiano toka kuanzisha kwenye mashindano haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa naamini kwamba upendo wao, ushirikiano wao, kuhamasishana kwao, kwa maana kila sekta ifanya kazi yake, basi naamini kila ilikuwa heri na kuja sehemu imekuwa kuna nini, kuna upendo. Kwa maana mimi naamini kabisa washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba walokopo Zanzibar waendelee kuitumikia timu yao, waendelee kuisupport timu yao, waweze kuja kwa wingi ili tuweze kupata ile fanikio ambayo tunalihitaji katika mashindano ya Mapinduzi.
Hatua ya makundi imekamilika jana kwa Azam FC kucheza dhidi ya Malindi, mchezo uliomalizika kwa Azam kushinda mabao 2-1. Kwa matokeo haya, Azam FC itacheza nusu fainali dhidi ya timu ya KMKM, mchezo utakaopigwa kesho kwenye dimba la Amaan majira ya saa 10 jioni. Kocha mkuu wa timu hiyo Hans van der Pluijm amesifia uwezo ulioonyeshwa na wachezaji wake tangu mwanzo wa mashindano, wakati nahodha wa timu hiyo Aggrey Morris akiwa na imani kuwa watavuka hatua hiyo na kutinga hatua ya fainali.
If you go to a tournament, then you are not going there to make it up to the numbers. You are going to win the cup.
Kama unaenda kwenye mashindano, hauendi kuwa juu namba moja, bali unaenda kushinda kombe.
And we have tried until now very well. Yeah, the quality of football is there.
Tutajaribu, lakini hatuwajui wapinzani wetu vizuri.
I think, let us wait.
Kuhusu ubora wa mchezo, nadhani tusubiri baada ya nusu fainali, tutaongea tena, lakini naridhishwa na timu yangu.
The football is there. I think, let us wait after the semi-final, then we can talk again. But I'm very happy with my team.
Mi kwa upande wa timu yangu Azam nasema ni vizuri kuweza kuvuka katika hatua makundi kuingia katika semifinali. Nachoweza kusema tu mashindano mwaka huu yalikuwa mazuri. Timu nazipongeza timu za Zanzibar zimeonyesha ushindani wa hali ya juu. Yani sio kama timu ikija kutoka bara tu ndio inavuka katika makundi. Napongeza sana Malindi walioingia katika hatua hii, na endelea tu, anaambia endelee kujituma katika mechi zinazokuja mbele, kwa sababu mpira ni chote kinatokezea. Sio lazima tu tuchukue sio bara, nao akijikaza anaweza akachukua. Ila kwa upande wa timu yangu sisi tumekuja huku kwa lengo la kuchukua kombe.
Michuano ya tenis kwa vijana ya Afrika Mashariki na Kati imefikia hatua ya fainali kwa mchezaji mmoja mmoja, ambao katika fainali hizo Tanzania haikuwa na mwakilishi hata mmoja baada ya wachezaji wake wote kutolewa jana katika hatua ya nusu fainali. Crispin Malangu Hauli ndiye jicho letu katika michuano hiyo na hapa anatupa taarifa zaidi.
Ni katika mfululizo wa michuano ya tenis kwa vijana wadogo chini ya miaka 14 na chini ya miaka 16 ambayo imekuwa ikiendelea katika viwanja hivi vya klabu ya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja wakati huu ni hatua ya fainali, huku Watanzania tukikosekana mara baada ya jana kuondoshwa katika nusu fainali. Tunazungumza na katibu msaidizi Mama Inga Njau ambaye yeye ni mkurugenzi wa mashindano haya, atuambie tumefaidika vipi kuwa wenyeji katika mashindano haya.
Sisi tuna host, kama tuna host tunaweza kuingiza wachezaji zaidi kuliko wengine. Sasa wachezaji kwetu hawajazoea sana kuingia kwenye mashindano makubwa. Tunaona kwamba sasa wameona wengine wanacheza vizuri, wamejifunza kukaa pamoja kwa siku 4, wengine wanakaa kwa siku 9. Sasa kucheza matches na hawa wakali, naona kwamba wanaona kwamba lazima wafanye mazoezi zaidi kufika ile level.
Mara baada ya
Naam, mambo mazuri hayo ya tenis na Kiswahili kinaendelea kujipambanua zaidi kikiendelea kushika hatamu miongoni mwa mataifa mbalimbali. Uongozi wa chama cha mchezo wa darts mkoa wa Morogoro umeandaa mashindano ya kufunga na kufungua mwaka ya mchezo huo itakayofanyika kuanzia Januari 11 mpaka 13 mwezi huu, huku mashindano hayo yakishirikisha timu za vilabu mbalimbali kutoka mikoa mitatu ya karibu na Morogoro. Robert Mayungu kutoka mkoani humo ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na katibu wa mchezo huo manispaa ya Morogoro Dr. Bakiri Anga kuwa matayarisho ya mashindano hayo yapo tayari, huku akibainisha baadhi ya zawadi kwa washindi wa mchezo huo kwa wanaume na wanawake.
Kwa sasa tunaandaa shindano la Morogoro Open, lakini pia litahusisha mikoa jirani kama ya Dodoma, Dar es Salaam na Pwani, na vilabu kutoka Dar es Salaam, kilabu cha Lugalo, kuna Upanga Darts Club, Ibukoni na Magereza Ukonga, wao wamethibitisha ushiriki. Mashindano haya yatafanyika kwa mtindo wa aina mbili, wachezaji wawili wawili tunaita doubles na mchezaji mmoja mmoja. Kwa wachezaji wawili wawili watapata zawadi Wale washindi wa kwanza shilingi 60,000, washindi wa pili 30,000. Kwa
Naam, taarifa hiyo moja kwa moja ya mchezo wa vishale ama darts ndio inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika usiku wa leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini nichukue nafasi ya kukukumbusha kwamba unaweza kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya Azam TV kupitia Azam App ambayo inapatikana ndani ya Google Play Store sambamba na App Store, kuanzia vipindi vya asubuhi mpaka nyakati hizi ambazo kuna Mshike Mshike Viwanjani pia Sultan. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi na nikutakie usiku mwema pasi na bugdha ndani yake. Alamsiki.